Tunaendelea tu na mwendelezo wetu ule ule, mwendo wetu katika kitabu cha Luka, mwendo wetu katika Injili ya Luka. Tabibu huyu alikuwa ni daktari ambaye kwanza sio Myahudi. Mwandishi wa kitabu cha Luka, Luka mwenyewe ni Myunani, sio Myahudi. Lakini yako mambo ambayo ameandika hata wale mitume ambao ni Wayahudi hawakuyaandika. Ndiyo hili ninaloenda kuliangazia jioni ya leo, na nitakwambia kwa nini hawakuliandika katika sababu za kitafiti tu, katika research. Tafiti zinaonyesha kwamba wale mitume wengine hawakuliandika jambo hili, ila Luka yeye aliliandika. Mchana tuliangalia Yesu Kristo alipoona ya kwamba siku zake za kupaa zimekaribia, unabii unaonyesha mwisho wa maisha yake duniani umekaribia, aligeuza uso wake. Luka anasema akakaza uso wake kuelekea Yerusalemu. Jana tuliambizana uso, kuzungumzia uso ni kuzungumzia paji la uso, ni kuzungumzia akili, ni kuzungumzia ufahamu, ni kuzungumzia uelewa, ni kuzungumzia ujuzi. Kwa hiyo akaweka uelewa wake wote, makusudio yake na matamanio yake yote akayaelekeza Yerusalemu. Na ndio ulikuwa wito wetu huo, ya kwamba weka matamanio yako, maelekeo yako, mwelekeo wako, mawazo yako na mipango yako, iweke ielekee kanisani, ielekee kwa Mungu. Katika saa hii ya mwisho, elekeza mawazo yako kwa Mungu, elekeza mawazo yako kwenye mambo ya Mungu. Maana tuko katika saa ya mwisho, hata sisi tunaelekea kufunga historia ya dunia. Elekeza mawazo yako katika kazi ya Mungu kwa usalama wako. Sasa tunafanya tu kama mwendelezo, sura ya 10 fungu la 21. Wakati huo Yesu sasa anaelekea Yerusalemu, anaona unabii umeisha, anataka afunge kazi yake, akaanza safari kuelekea Yerusalemu. Anasema akashika njia kuelekea Yerusalemu, na humo njiani ndio yale tuliyoyaona ya kwamba hata wale wenyeji wa maeneo yale hawakumkaribisha kwa sababu alikuwa ameshika njia kuelekea Yerusalemu, mawazo yake Yerusalemu, mipango yake Yerusalemu, mikakati yake Yerusalemu, kila kitu Yerusalemu, matamanio yake Yerusalemu. Hivyo watu wa dunia wakasema hatuna shida naye sasa. Ukitaka hata watu tu hapa kwenye hii center au mahali popote waanze kukuona kama wewe ni useless kwao, yani huna maana sana kwao, pale tu utakapokuwa kila saa mawazo yako yameelekea kanisani. Unatembea unaelekea wapi? Kanisani. Unaimba nyimbo za kanisani. Unafanya nini? Kanisani. Kwa nini umenunua hiki cha kanisani? Umevaa ile cha kanisani. Mbona unashona gauni la kanisani? Wakishaona watu kila kitu wakikuuliza unasema cha kanisani, cha kanisani, tayari wanakuona kwao wewe hata hufai tena. Hufai tena kwao. Ndivyo walivyomfanyia Yesu pia. Fungu la 21 sura ya 10 anasema hivi: saa ile ile, saa ile ile, saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, ninakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Mambo ya kuelewa siri za mbinguni, mambo ya kuelewa wakati tunaoishi, mambo ya kuelewa unabii hayatarajii tu wasomi wakubwa ama matajiri. Yanaweza kueleweka vizuri kwa mtu yeyote Na kama kuna kitu kilimfurahisha Yesu ni hicho. Anasema kwamba akashangilia rohoni, katika roho akasema, ninakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, ninakushukuru sana kwa kuwa umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Tumefunuliwa mambo mengi. Unayajua mambo gani tuliyofunuliwa? Kama kuna watu waliopewa utajiri, waliopewa nafasi ya kujua mambo mengi, siri za Mungu na wokovu, ni wale waliopewa Biblia, neno takatifu la Mungu. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Huyu ni Yesu. Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Akawageukia wanafunzi wake. Ni wakati wa kugeukia wale washiriki, wale washiriki tuliomo ndani ya kanisa. Neno linatugeukia, ama Mungu anatugeukia, anasema ninyi mmejaliwa kuzifahamu siri za Mungu. Yale mnayoyasikia, kuna watu wanatamani wayasikie, hawana nafasi hiyo, hawana mtu wa kuambia. Yale mnayoyajua, kuna watu wanatamani wangejua mambo hayo. Siku moja nilikuwa nawaeleza watu kwamba hivi, unajua hazina tulio nayo katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, vitabu vya shuhuda, vitabu vya roho ya unabii, vile vinavyoeleza mambo yote, mashauri juu ya mambo ya uwakili. Watu hawajui uwakili, lakini kanisa hili tuna kitabu kabisa kinaitwa Mashauri juu ya mambo ya uwakili, Mungu anavyotaka uwakili uwe, mashauri juu ya shule ya Sabato, mashauri juu ya kanisa, Testimony for the Church, volume zote, ma Bible commentary, selected message, jumbe teule, jumbe zilizoteuliwa. Kitabu cha kwanza, cha pili na cha tatu kina mambo mazito. Vitabu vya mambo ya afya, mashauri juu ya afya na ulaji, ni hazina ambayo tunayo. Matukio ya siku za mwisho, the last day events, pambano kuu, the great controversy, confrontation, mapambano yote hayo, vita kuu, pambano kuu, siri za mambo mazito ya kumbe, the story of redemption, historia ya ukombozi toka Edeni mpaka Yesu anapokuja, mpaka mbinguni, mpaka kurudi tena, inaitwa the history of redemption. Iko hapo kwa wainjilisti wa vitabu, imeshatafsiriwa kwa Kiswahili, inaitwa Kisa cha Ukombozi. Kiko hapo kitabu hicho, kitabu ambacho mwinjilisti anakiinua juu. Hebu inua juu. Kitabu ambacho ukikishika hata ukaanza kukisoma huwezi kutamani kuacha. Kinazungumzia historia ya ukombozi, Mungu alivyotembea na kanisa lake kutoka Edeni mpaka Yesu anazaliwa, anapaa, ahadi ya kurudi kwake mpaka atakavyokuja, matukio kabla ya kuja kwa Yesu, matukio wakati wa kuja kwa Yesu, matukio baada ya Yesu kuja, na mambo ambayo niliyagundua kwenye kitabu hicho. Mimi huwa nikichukua kitabu na kisoma na kimaliza.
Nimekimalizia juzi mwezi wa 5. Nimesoma kama miezi 5 hivi, kwa sababu siku hizi niko busy na mambo mengi, kwa sababu kazi za mtaa, kazi hivi, kazi hivi, nasoma kwa wakati wangu. Lakini nimechukua kama miezi 5 nikawa nimemaliza hicho kitabu. Nikaanza tena kitabu kingine. Sasa hivi nimechukua tena kitabu kingine kapya kamekuja, kameandikwa ujumbe wa malaika watatu. Hapo nimekaanza. Ni kadogo hapo, nikapata kama mwezi mmoja pamoja na ubize wa makambi hapa. Ubize wa makambi. Humo ndio kuna ujumbe unaotakiwa sasa kwa kanisa. Ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza anataka nini? Malaika wa pili ni ujumbe gani? Malaika wa tatu ni ujumbe gani? Roho ya unabii inafafanua mpaka unapofungwa ujumbe wa malaika wote watatu. Nilipokuwa nasoma kile kitabu cha Kisa cha Ukombozi, zile sura za kule mwisho, I say nimeshasoma kitabu cha Pambano Kuu nikamaliza, Vita Kuu nikamaliza, na vitabu vingine vyote hivi vya kiunabii vya huku juu, matukio ya siku za mwisho nikamaliza, nikamaliza, nikamaliza. Sasa nilipokutana na hicho kitabu, kitu ambacho ilinivuvia na ninaomba ukichukue ukakisome, ukitunze kiwe cha nyumbani kwako. Kama kuna kitabu kinachoyazungumza matukio ya siku za mwisho na kukufanya uwe na uelewa tofauti na dunia yote inavyoelewa, ni kitabu hicho cha Kisa cha Ukombozi. Maana chenyewe kinachukua mfano, kikikuchukulia tu tukio kinasema mapigo ya mwisho. Akisema mapigo ya mwisho, anakatakata vipande vidogo vidogo kwenye matukio, tukio hiyo zima tu linalosema mapigo ya mwisho. Halafu kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwenye kufungwa kwa mlango wa rehema, ndani yake kuna vipande vidogo vidogo kama 25. Kwenye mapigo kuna vipande vidogo vidogo kama 38. Kuja kwa Yesu ni kitu, kumbe kuja kwa Yesu ni tukio jingine, na Yesu kuonekana mawinguni ni tukio jingine. Kukombolewa kwa watakatifu ni tukio jingine, na kwenye tukio la kukombolewa kwa watakatifu lina vipengele 40. Yaani ndani ya kukombolewa kwa watakatifu vipengele vimo vidogo vidogo 40. Jamani, haleluya! Vipengele 40. Yaani mpaka nikasema aisee, hii ndio yenyewe. Anasema baada ya hiki ikawa hivi, jua likaangaza kwa nguvu, waovu wakalia, sauti ikasikika. Yaani anakupangia kipengele kimoja kimoja kwamba kabla ya hili itakuwa hivi, jua likiangaza wakombolewa, halafu wale waovu wamewazingira, panga zao zikawa kama nyasi. Baada ya hapo ikabidi hawa walie na kukimbia, hawa wakashangilia, hawa wakafanya hivi, wingu likaonekana kama kiganja, hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. I say vipengele vitamu. Na ndio maana Yesu akasema, ninakushukuru Baba kwa sababu umewaficha wengine wote, umewafunulia watoto hawa wachanga. Lakini shida yetu sasa ni kukataa kula. Ni sawa na mama fulani amepika mavyakula, amerundika hapo mamikate yako hapo, mavitumbua yako hapo, mawali yako hapo, maugali yako hapo, mandizi yako hapo, yako hapo, yako hapo. Halafu walaji wenyewe tulaji tu wenyewe tumekunja nyuso hivi. Kula kula siri kula. Yaani Mungu ametuandalia vyakula vya kila namna, variety, chakula cha kila namna kwa ajili ya ukombozi wetu. Mpaka Yesu akashangilia, anasema ninakushukuru Baba kwa sababu umewafunulia hawa mambo ambayo wengine wanatamani kuyaona hawajayaona, hawa wanayaona. Mambo ambayo wengine wanatamani kuyasikia, hawa wameyasikia. Kabla Yesu hajaja, lazima wale watakaokombolewa washughulike na chakula walichopewa. Ule uelewa, ile package yote ambayo Mungu alikuwa anataka tuwe nayo, anataka tuwe nayo, tuwe nayo kila mmoja, kwa sababu kuna saa itafika utatakiwa kujibu. Wala mume wako hayupo, baba yako hayupo, babu yako aliyekuwa mishonari hayupo.
Yesu akashangilia. Alipomaliza kushangilia, nasema natazama, mwanasheria mmoja akajitokeza. Unajua bwana, kuna watu wa ajabu sana. Akiona kitu fulani kimetokea, Yesu aliposifu sana jinsi Mungu ambavyo amelipatia kanisa lake hazina, hazina nzuri, hazina amelipatia kanisa. Kajamaa kamoja kakajitokeza ili kamuonyeshe Yesu kwamba sisi hayo tunayajua bwana, tumesoma, tuna neno bwana, nimejaa neno la Mungu, nimeshiba. Watu wa aina hiyo huwa wakosekani. Fungu la 25 nasema natazama, mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwaje? Yaani wokovu wetu unategemea yale yaliyoandikwa. Jamani, haleluya! Wokovu wako unategemea yale yaliyoandikwa. Neno la Mungu unalielewa, unaliishi, unalitenda kwa namna gani? Je, unayaelewa yaliyoandikwa katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Kajamaa kakakariri Torati mbele za Yesu. Yesu alipokauliza imeandikwaje Torati? Kakamwambia Torati imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Sikiliza nikwambie, Yesu anajua kuona. Yesu ana macho sio ya kwangu. Yesu ana macho sio ya mzee wa kanisa. Yesu ana macho sio ya mchungaji Kashanga. Yesu anayo macho yanayoona mpaka ndani ya moyo. Haleluya! Wala huwezi ukampiga Yesu zuruzunga kwamba naweza nikajifanyisha tu kwa hapa juu ninaonekana Mkristo safi, mshiriki safi, mambo yangu safi kwa hapa juu juu. Wala Yesu huwezi ukampiga zuruzunga, maana yeye anaona mpaka moyoni, anaona mpaka ndani ya nini? Ya moyo. Kaka jamaa kakajidai haki, amwambia sasa, kama ndio hivyo uzima wa milele mimi tayari. Si ulikuwa unaniuliza kwamba bwana nikishayajua tu ya kwenye Torati, ya kwenye Torati nikiyajua tu tayari. Sasa nimeyaimba, pende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na kwa mali zako zote, mpende jirani yako kama nafsi yako. Vipi hapo? Ni kama kanamuuliza Yesu, vipi hapo? Mbinguni sijaenda. Yesu anaona moyo. Kwa hiyo unaweza ukaijua roho ya unabii, ukaiimba, unaweza ukajua sana kwamba nukuu iko kichwani, unaweza ukajua sana matestimony yote, mavolume hayo yako kichwani, ukaijua Torati na unajua amri za Mungu kuziimba, lakini unaweza ukapungukiwa na jambo. Na ndilo hotuba yetu ya jioni ya leo. Unaweza ukawa mshiriki safi kabisa hapa kanisani, unatoa zaka vizuri, unatoa sadaka vizuri za kambi, unafanya vizuri kabisa, unawahi shule Sabato, lesoni unayo tena ile kubwa, sio kale kadogo, unayo mzinga wa lesoni, unatembea nao mikononi, lakini unaweza ukapungukiwa, kwa sababu Mungu hapendi tuje tupotee, anataka tuonyeshe pia mambo ambayo huwa yanaweza kupungua kwa wale walio washiriki wazuri ndani ya kanisa. Wamezaliwa humo, wamekulia humo, wameolewa humo, wameolea humo, wamezalia humo watoto, wanaijua Torati kama kaka jamaa. Kaka jamaa kanaijua Torati. Sasa Yesu akafurahi. Fungu la 28 Biblia inasema akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi. Jamani, haleluya. Najua Yesu Bwana majibu yake ni mafupi tu. Akamwambia, unaijua hivyo Torati eh? Mpende Bwana Mungu wako na jirani yako kama nafsi yako eh. Fanya hivyo utaishi. Jamani, haleluya.
Naye akitaka kujidai haki, sasa akaanza kujivuna mbele za Yesu. Biblia inasema naye akitaka kujidai nini? Haki. Kujidai nini? Kujidai nini? Akataka kujidai haki. Akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni nani? Hii yani kana mjaribu Yesu, kwani ana uwezo gani Yesu wa kuelezea neno? Je, anaweza akadadafua? Jirani yangu anayezungumza na Torati ni nani? Maana nimeimba Torati umenikubali. Naweza ukaimba nyimbo watu wakakukubali. Naweza ukafanya mambo mazuri ndani ya kanisa watu wakakubali. Naweza ukafanya vizuri sana watu wakakubali. Lakini je, jirani yako ni nani? Yesu akamwambia akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, akaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile ile, alipomwona alipita namna gani? Wewe alipita namna gani? Tuko pamoja? Alipita nini? Kando. Alipita nini? Kando, kando, pembeni, akapita kando. Lakini na Mlawi vivyo hivyo, naye alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo, alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari mbili, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, tunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo, na ufalme wa Mungu hauko mbali nawe. Huyu mtu akabarikiwa sana na Yesu Kristo akazungumza vizuri juu yake ya kwamba sasa nenda zako ukafanye hivyo nawe utaishi. Jioni ya leo nataka tuangazie tu kwa ufupi jambo hili la muhimu sana katika maisha yetu. Tunaweza tukaishi katika maisha ya Ukristo, lakini bado mbele za Mungu yapo mambo tunayopungua. Tunatamani Yesu anapokuja mara ya pili atukute tukiwa tuko tayari, tumejiandaa kabisa kwa ajili ya uzima wa milele. Tuwe tumeandaliwa kwa ajili ya umilele huo ujao, wakati Yesu anapokuja mara ya pili. Sikiliza, huyu mwanasheria aliyekuwa anajidai haki mbele za Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa ameona moyo wake ya kwamba huyu alishabakiwa na kukariri neno, alishabakiwa tu yeye ni kukariri Biblia, ni kukariri mafungo, ni kujua nyimbo na kuimba, lakini moyo wa rehema na wa kuwasaidia wengine haupo ndani yake. Kama kuna kitu sasa hivi washiriki wenzangu ambacho napenda katika kambi hili, Mungu atusaidie tutoke tukiwa tumeamka, maana Yesu anakaribia kuja. Na Yesu anapokaribia kuja anatupatia mfano huu ya kwamba yeye alipokaribia kuifunga kazi ni kuwajali wengine, ni kujaliana, maisha ya kushikamana, maisha ya kupendana, maisha ya kutiana moyo, maisha ya kujenga ule undugu wa damu ya Yesu Kristo wa ndani zaidi.
Mungu anautaka. Mungu anautaka. Sasa sikiliza mfano huu unavyoanza. Anasema na mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu. Kwa mujibu wa uandishi wa Kiyahudi, uandishi wa Biblia, mahali popote ndani ya Biblia ukiona pameandika na mtu mmoja, mtu yeyote aliyetajwa na Waisraeli ya kwamba huyu ni mtu, maana yake huyo alikuwa ni Myahudi mwenzao. Walikuwa hawawezi kumwita mtu mwingine ya kwamba huyu ni mtu. Kama wewe sio Myahudi, uliitwa Msamaria, uliitwa mtu wa mataifa, ulikuwa unaitwa kama wewe ni Mmoabi, watakwambia huyu ni Mmoabi, huyu ni Mhiti, huyu ni Myebusi. Lakini wakasema mtu mmoja ameshuka, ina maana ni wa taifa lao, na kama ni wa taifa lao basi ni mshiriki kwa lugha ya sasa. Tunaweza tukasoma namna hii kama ingekuwa leo, na mshiriki mmoja akashuka njia ya kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu. Njia ya kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu ama Yerusalemu kwenda Yeriko ilikuwa ni njia ya hatari sana. Labda ngoja nikwambie kidogo. Yeriko ulikuwa ni mji wa kibiashara na ni mji wa mpakani. Ni sawa na watu wanaoenda maeneo ya Holili, ni mji wa mpakani Holili, ama sijui Tarakea, ama kule juu Namanga, ama kule juu panaitwa Sirari, ama kule juu ni Mtukula, ama kule kwingine kama Tunduma na kadhalika. Miji ya mipakani ni miji ya kibiashara, ni miji ambayo kuna watu wanaingia na kutoka, na uchumi ndio kwenda kuvuka mpaka ulikuwa unatumia kilomita 7 tu. Kwa hiyo ni hapo hapo, ni kilomita 7 tu. Kilomita 2 utafika Gilgali, kutoka Gilgali kwenda hapo mpakani ni kilomita 5. Kwa hiyo ukijumlisha unakuwa umefika kwenye kivuko cha mto Yordani, ambayo ukivuka unaingia kabla ya Wareubeni na Wagadi kukaa katika ile nchi, ulikuwa unavuka unaingia katika maeneo ya Washami. Kabla ya hapo waliishi Washami katika maeneo hayo. Baadaye walikuja wakaondolewa, yakakaa majitu fulani ya Kimoabi na Maamoni, yakakaa Mamoabi na majitu fulani. Ogu mfalme wa Bashani, hilo jitu yalikaa hapo ng'ambo. Kulikuwa na biashara nzuri katika eneo hilo. Maskini huyo ambaye anatolewa mfano na Yesu kwamba akashuka kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu. Na kwa sababu njia hizo, ninyi mtanielewa vizuri, mtanielewa vizuri kwa sababu mnakaa milimani. Ili utoke Yerusalemu kwenda Yeriko sio mbali sana, ni kilomita tu kama 10 na kwenda 20, kama 18 hadi 20 utakuwa umeingia Yeriko. Lakini shida ya ile njia ilikuwa inapita juu ya milima. Yaani kama hivi unavyoona njia zenu, acha hii barabara yenu inapita hapa chini. Yaani ni juu ya milima, ile barabara ilikuwa inapita juu ya milima, safu za milima zenye ncha ndefu. Anasema walikuwa hawawezi kupita wakati wa mchana jua likichemka, kwa sababu kulikuwa na joto kali, unaweza hata ukazimia, kwa sababu ni juu na joto ni kubwa kutoka usawa wa bahari. Na ulikuwa huwezi kupita tena usiku wa manane, kwa sababu kulikuwa na baridi kali ambayo ingeweza kugandisha vidole vyako vya mikono na miguu na midomo. Ungeweza kutetemeka, ungeweza kutetemeka kwa baridi huko juu na kuporomoka kwenye maporomoko. Kwa hiyo anasema walikuwa wanapita jioni, kwamba jua limepungua na wala giza halijaingia, ama asubuhi alfajiri, kwamba jua halijachomoza na wala giza halijaisha. Walikuwa wanapita kwenye eneo hilo. Hata Yesu Kristo wakati anatoka Yeriko, ametoka pale kwa Zakayo, na yeye alipita jioni kwenye hilo eneo, maana alikuwa analijua kabisa kwamba eneo sio zuri, alipita jioni. Kwa hiyo anaposimulia Yesu habari ya eneo hilo, na kwa sababu linaunganisha miji mizuri miwili, Yeriko na Yerusalemu. Yerusalemu ni mji mkuu wenye kituo kitovu cha biashara na mambo yote. Yeriko mji wa mipakani. Kwa hiyo wafanyabiashara walikuwa wanapita hapa, yale majambazi yalikuwa yanawavizia, maana alikuwa anajua vyovyote wafanyabiashara aidha watapeleka bidhaa zao Yeriko, wengine watoka Yeriko wanarudi huku. Kwa hiyo alichokuwa anakisimulia Yesu ni kitu halisi. Maeneo hayo kulikuwa na kona za kwenye mabarabara hayo yenye makorongo, unashtukia haya hapa majamaa, mbele na nyuma unabanwa, unabanwa. Toa chochote ulicho nacho, toa. Sasa huyu ni mshiriki. Biblia inasema akashuka mshiriki anaenda Yeriko, sijui ilikuwa ni kwa shughuli gani. Mfanyabiashara akabanwa na yale majambazi, akapigwa karibu ya kufa, akaachwa yuko hoi, yakachukua kila kitu. Naomba unisikilize kwa makini. Mfano wa Yesu akaanza na nani? Anasema kwa nasibu akapita kuhani, akapita kuhani. Kuhani wakati huo tunaweza kusema ni sawa sana mchungaji wa sasa ama mzee wa kanisa. Wale watu viongozi wa juu wa kanisa ndio waliitwa makuhani. Akapita kuhani akakuta mshiriki amepigwa. Jioni ya leo nataka injili tugeukie sisi wenyewe. Nchi, yani kiongozi wa kanisa anapita anakuta mshiriki amepigwa karibu ya kufa. Halafu Biblia inasema akapita wapi? Akapita wapi? Akamsaidia, akamhudumia, akamhudumia, akapita kando. Yesu akasema haitoshi. Akapita Mlawi. Walawi walikuwa ni watu wanaoshika departmentals, watu walikuwa wanashika vitengo ndani ya hekalu. Kulikuwa na Walawi wabeba hema, kulikuwa na Walawi watu wa madhabahuni, kulikuwa na Walawi wasogeza kuni, kulikuwa na Walawi wanaosogeza hiki, kulikuwa na Walawi wafanya usafi, kulikuwa na Walawi kwa ajili ya vijana, kulikuwa na Walawi waimbaji. Wana wa Asafu walikuwa ni Walawi. Anasema kwa lugha nyingine, wakapita wakurugenzi wa shule Sabato, wa idara ya huduma, mkurugenzi wa wana wa kike akapita na Wadorika naye akapita pale, na waimbaji wakapita. Walipomwona mshiriki mwenzao amepigwa karibu ya kufa, wakapita wapi? Wakapita wapi? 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 Yesu analitengeneza kanisa lake kabla ya kuja kwake mara ya pili. Wapendwa, lazima turejee katika upendo ule wa kwanza. Jamani, haleluya! Lazima turejee katika ule upendo wa kwanza. Jana, sijui ni leo au ni jana, nilisikia yule mtangazaji wetu hapo, mwenyekiti wetu anatangaza, jamani, jamani, kuna wageni, kuna wageni, msiwaache watu wanazubazubaa hapa, hawana mahali pa kwenda kula, kuna wageni, kuna wageni. Anajitahidi kiongozi wa watu, maana yawezekana jana aliona watu wamezubaa hapa, wametelekezwa. Watu wanamaliza wanasema haleluya, amen, neno la Mungu limeingia, limechoma. Twendeni wanangu tukale. Anabeba wanaye, anateremka hivi. Mwanaume naye anachoropokea kwa huku, anaenda kupita kwenye uchochoro, anaenda hivi. Wageni wamekaa hapa, ndugu yangu, wametoka Bugwama, wanatoa macho, hakuna wa kuwakaribisha. Wametokea Bwambo, wako hapa, hakuna wa kuwakaribisha. Wametokea Same, wako hapa, hakuna wa kuwakaribisha. Wametokea Same kule juu, sijui wapi kule juu, Chombe, wako hapa, hakuna wa kuwakaribisha, hakuna wa kuwakaribisha. Na mtu anawaona kabisa, anajua kwamba hawa sio wa Myamba wala sio wa karibu karibu hapa wala sio wa kanisa la Chilomba. Lakini sasa cheki midomo yote hiyo nitailisha mimi, anakula kona. Mdogo mdogo anaondoka, mdogo mdogo anapita kando, anapita nini? Wamepigwa na njaa, wamepigwa na njaa tena karibu ya kufa. Halafu anapita wapi huyo? Kando.
Ukristo, Yesu Kristo anapoona anataka kufunga kazi yake duniani, anawafundisha watu ya kwamba lazima tuishi maisha ya kupendana, ya kujaliana, ya kushikamana, ya kutiana moyo, maana tunakwenda mbinguni kuishi katika mbingu ngapi? Mbingu ngapi? Iko wapi ile dini yetu? Wale wazee wengine hapo wanaweza kaikumbuka. Iko wapi ile dini yetu? Dini yetu ya zamani ambayo ikifika siku ya Sabato, Ijumaa, zimepikwa kande vizuri za maana, usema za maana nyingi. Walikuwa wapiki kwa vipimo. Najifanya watu wa budget wana mahesabu siku hizi. Weka kikombe kimoja kwanza. Mama niweke vikombe vingapi? Wewe. Ala, yaishe. Weka vikombe viwili tu. Maharage je, weka kijiko. Anapima wale walaji tu watakao kuwepo wa nyumbani kwake. Lakini zamani watu walipika sufuria mzinga kubwa la kande kubwa, mzinga wa sufuria linaungurumisha, linawekewa mazagazaga. Hebu sema zagazaga, zagazaga, kunde zimo, sijui choroko, choroko ni za Sabato hizi, watu wanakuja kwa na karanga na sijui, halafu watu wanaenda kuimba karibie karibie Sabato tamu, karibia Yesu pia Bwana wa raha. Sufuria limejaa kande safi, hazina cha uchoyo. Kesho kanisani ni kukusanya kila mtu, njoo njoo. Tena hakuna kusubiri mpaka utangaziwe. Yaani ukarimu wa siku hizi mpaka mzee wa kanisa atangaze, jamani, chukueni wageni. Na kuna kina dada siku hizi ndio yangu sema chukueni wageni, anakuangalia akiwa amefika kwenye kona na kuchapa, chukua wageni, unajua chakula nilicho nacho, mchukue wageni. Wali wenyewe kilo moja, nichukua wageni, chukua mwenyewe. Maisha ya watu yanabadilika. Mimi kama wasingekuwa ukarimu wa Waadventista wa Sabato nisingekuwepo. Kama usingekuwa ni ule ukarimu wa zamani wa Waadventista wa Sabato, mimi nisingekuwepo humu kanisani. Maana nimeamini nikiwa mtoto mdogo kuingia katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Nina miaka 13, nasoma darasa la 6, mke sina, familia sina, nyumba sina, sufuria la kupikia kande sina. Halafu nikajidai eti nimepata injili ya Wasabato, nikaleta injili ya Wasabato katikati ya wapagani na Wakatoliki, wote wakanigeukia wakaguna kwanza, hii nini? Ambe Sabato, Sabato ndio nini? Dini, dini gani? Jumamosi, Jumamosi gani? Si ile ya karibu na Jumapili, yani kabla ya Jumapili huko nyuma huko. Yaani unatakiwa unasali kabla ya Jumapili wewe. Babu yako nani? Kwanza nikaulizwa kiukoo kwamba ni babu yako gani uliyemkuta akakwambia kusali ni kabla ya Jumapili? Nikasema hamna, ila ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ndio babu yako. Mimi nimesoma tu Yesu alitunza Sabato, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia nini? Katika sinagogi siku ya Sabato. Hivyo tu, subiri mjinga wewe. Yaani siku nyingine Ijumaa shule, Jumamosi uende kusali, Jumapili hauna kazi kwa sababu wote tutakuwa tumeenda kusali. Yaani wewe sasa utakuwa kiumbe gani ambaye huna hata weekend ya kutusaidia hapa nyumbani? Maana tunategemea leo Jumamosi mnaenda kupiga jembe, Jumapili mnaenda kusali. Sasa umeleta kadini kingine hapo. Jumamosi uache kazi na Jumapili huna kazi. Tutakuonyesha, subiri, tutakukomesha. Ukoo mzima wakajipanga kunikomesha. Waliniokoa Waadventista wa Sabato kwa ukarimu wao. Jamani, haleluya. Nikaenda kanisani kusali. Naenda kusali ni hapo Shinyanga mjini hapo. Kwa mimi niliaminia Mwanza, nimeenda likizo, nikarudi Shinyanga, hapo ndio tulikuwa tunaishi hapo. Ngoja mateso yaniandame hapo. Mtoto wa darasa la 6, sufuria huna, kwamba utapika mwenyewe, mke huna, unatuletea dini ya ajabu ajabu hapa. Mjinga kabisa, subiri.
Kila Jumamosi hakikisha utakuwa unafunga, hakuna kula mjinga, unakula cha nani? Ukienda kusali kula huko huko. Nasema hiyo kazi mbona ni ndogo tu bwana. Yaani nikaenda si sabato ya kwanza nikaenda, na unajua mimi nilienda kutafuta kanisa, sio kanisa nilitafute, mimi ndio nilienda kulitafuta. Sijui hata wanasali wapi wa Sabato. Kutoka kwenye kanisa la Roma ni Katoliki la pale Shinyanga mjini, inaitwa kanisa la Mtakatifu Maria. Safi, ukiingia ina mavimulivuli nakwambia nini mapadri ya kikao na kule mbele na mishumaa inawaka, unasema yes. Halafu sasa injili kanitoa humo, nikaenda siku ya Jumamosi kutafuta kanisa, napita pita mle mitaani, naingia mjini na ngaza ngaza, umuulize nani kwanza, afu unaulizaje? Nikasema hamna, Wasabato wanabebaga Biblia siku ya Sabato Jumamosi. Nikiona mtu ana Biblia Jumamosi ni Msabato, namfuata. Baada ya muda naingia mjini mle, naona barabara mbele, nikaona kuna dada mmoja amechana nywele. Chana nywele, nikasema hizo nywele ni kama za Kisabato hizo. Jamani, hata kule nywele zenu acheni zitangaze dini. Siku hizi watu ni wa ajabu ajabu tu. Yaani tukimuona unasema hivi huyu ni Msabato ama ni Msabito? Yaani ni Msabato, Msabito au yaani kichwani ni kama bamedi hivi. Ni Msabato lakini ukimwangalia unasema Msabato wa aina hii. Na mimi sasa ndio mgeni, sijawajua Sabato. Mimi niliona kwa kule Mwanza, niliona Wasabato wamechana nywele wote. Wengine fupi, wengine ndefu, wametulia. Wapole, wazuri. Jamani, haleluya. Nikamwona dada mmoja anakatisha mbele yangu, ameshikilia katoto huku ana Biblia, huku ana katoto. Ameachia gauni lake, nywele amechana. Nikasema kwa vyovyote huyu ni Msabato. Hizo nywele sio za dini nyingine. Jamani, haleluya. Hivi nywele zako siku hizi zinatangaza dini gani? Za ajabu ajabu tu, nywele za ajabu ajabu. Mtu akikuangalia anasema hizi nywele zinatangaza ni Msabato au siketi nayo ndugu yangu inatangaza ni kwenye baa au kanisani au vitu vya ajabu ajabu tu. Mabadiliko yametufikisha mahali pabaya. Eti mpaka na wale wa huku na wenyewe wanaigiza kwamba nilienda Morogoro na mimi nimebadilika, nilienda kwa dada, kanarudi na kenyewe manywele yamesalasala. Wewe mbona umesalasala? Niko kwa dada da. Kwa hiyo kwa dada da ndio Yerusalemu au ndio mbinguni? Usituharibie dini hapa miamba bwana. Jamani, haleluya. Kanarudi kamshona ni gauni la ajabu ajabu, imekata hivi cha cha cha, mshono debe. Mshono nini? Debe. Halafu kanazipiga jeki, kanazipiga jeki na huku zinachungulia hapa hapa juu. Sasa inaitwa nini? Ikishachungulia hapa juu inaitwa shemeji nyonya kaka hayupo. Na huyo ndio mkuu wa shule Sabato. Ameenda kuona mtindo Dar es Salaam, anakuja nao miamba. Kanazipiga jeki huku zinachungulia kwa hapa juu, zinabunyara. Yaani zinachungulia kwa hapa juu maziwa hivi. Halafu amepiga debe. Ndio kanakaa pale mbele, jamani. Shule Sabato. Jamani, shule Sabato. Majamaa naye anamwangalia, moyo wa kanisa unawadunda. Baba, sijasikia, rudieni tena, ni kama hamjaona. Jamani, shule Sabato. Mwisho majamaa yanaangalia sema yenyewe ni moyo wa kanisa unaokudundia yani. Barabara. Shule Sabato matiti yamechungulia. Ni jamani, nasema ni moyo wangu unakudundia wewe barabara. Tukitoka kwenye ibada moyo wangu unakudundia barabara. Na mavijana yako humu likitoka humo linamuungia. Oya, namna gani mwanangu, uongo mbaya, yani ulirusha roho kwenye shule Sabato, unarusha roho, rusha roho sana, yani umefanya tumbo linakaa linakata karibu kuharisha yani. Na wanawake wanadanganywa siku hizi duniani, na yakidanganywa wanawake nao sijui wakoje, hata hawezi kugundua haraka kwamba anadanganywa kama anaharisha siende chooni. Kwa sababu ameyachokoza. Wewe unakuja kanisani Maisha yetu yamtangaze Kristo. Nitakudundia barabara. Nacheza na mavijana haya ya kipale. Yameshakula ugali, yakala pure, yakachanganya kidogo na nani, alafu yakanywa na chai ya tangawizi. Yameshachangamka na kuviinua vichwa. Yameshachangamka. Yameshaviinua vichwa. Unawasababishia watu matatizo. Nikamwona yule mama na katoto, nikamfuata nyuma yake. Nikamfuata, nikamwona anaelekea tena karibu na kanisa la KKKT. Nikasema, oho, hilo kanisa nilikuwa nalijua ni la walevi, wanasali humo wachagachaka fulani walevi. Nikasema, nilikuwa nadhani ni msabato anaelekea. Baadaye nikaona tena amepitiliza. Sasa mbele nikajua sasa huyu mama ana Biblia na katoto. Kwenye hiyo kanisa ameshindwa kuingia. Halafu naona anapitiliza kwenda hivi. Na huko juu ninafahamu, maana pale mjini mimi ni mwenyeji, nimekulia hapo. Nikasema huko sioni, sijawahi kuona kanisa lolote. Nikaona ngoja nimfuate. Nikamfuata, nikamwona anaelekea kwenye shule. Kumbe mwaka huo wa nani walikuwa hawana kanisa, wa Sabato wanasali kwenye kashule. Badala ya kusali kwenye ile shule kubwa ya msingi, ilikuwa inaitwa shule ya msingi ya Mwenge, wanasali kwenye kashule ka chekechea jamani, kanaitwa nane nane. Mwaka 1983 wa Sabato Shinyanga yote walikuwa wanasali kwenye kashule ka chekechea kanaitwa nane nane. Nikasema mbona anaelekea kwenye kashule ka chekechea ka watoto? Nikaona anaingia, nikasogea, nikaenda kusimama kwenye michongoma kwamba Sabato wa kwenye kashule kule Mwanza mbona alikuwa na kanisa? Wanasali kwenye kashule au labda wanakaa shughuli tu baadaye watatoka. Nikiwa kwenye mchongoma hapo nimekaa, nikasikia ule wimbo ambao niliusikia kule Mwanza. Karibi, karibi, Sabato tamu, karibi Yesu Bwana wa raha. Nikasema oho, huo wimbo ni kama Mwanza. Huo wimbo ni kama wapi? Kama Mwanza. Nikasema, ngoja nisogee. Nikasogea karibu, niliposogea karibu tayari mashemasi wameniona na kuambia zilikuwa ni zama za upendo. Zilikuwa ni zama za nani? Upendo. Wameniona tu kaona ka kijana kanachungulia chungulia kanazubaa dirishani, wakanifuata mashemasi. Karibu sana mtu wa Mungu. Naitwa mtu wa Mungu lakini kakipisi tu kwa jamaa hivi. Unajua darasa la 6 miaka 13 kako tu hivi, kakipisi kama jamaa. Karibu mtu wa Mungu. Nikasema, kumbe na mimi mtu wa Mungu. Yaani nikakaribia sasa kama mtu ka Mungu, kakipisi ka jamaa. Nikapeleka kule ndani, nikaketishwa. Nikasema hivi hivi hizi karibu ni kama za Mwanza. Yaani hii karibu ni kama wapi? Nikakaa. Nilipokaa wakaanza somo la nchi za mbali. Nikasema ehe, hapo kaneno nikasikia wapi? Mwanza, somo la nchi za mbali. Wakaanza kusimulia somo la nchi za mbali, shule Sabato, niko pamoja nao. Ibada ikapigwa, ilipomalizika, kumbuka kule nyumbani nimetangaziwa hakuna chakula, hakuna nini? Maana hukufanya kazi hakuna kula. Kwa hiyo nikawa tu natoka sasa, najua kwamba mwelekeo wangu, yani sina mwelekeo, yani direction yoyote sina, maana ukienda nyumbani ni kibanda, nikikaa hapo kwenye michongoma na kondeo kwenye kashule tukachekechea. Lakini nikatoka tu kama najizoesha hivi, kama na salimiana salimiana, yani hapo hapo akaja vijana wa saizi yangu, unaitwa nani jina? Naitwa Paulo. Hey Paulo, karibu sana. Hey, karibu Paulo. Twende kwetu, tunaenda naye sisi. Paulo tunaenda naye sisi. Nikawa na cheki sasa kwamba hawa wanasema twende nao, lakini hawa wanasema tunaenda naye sisi. Basi wana nendeni naye, nendeni naye. Tukaenda nao hao vijana, tukaenda tukakaribishwa vizuri. Mmekuja na mgeni. Karibu sana. Hapa ni nyumbani. Unaitwa nani? Naitwa Paulo. Unakaa wapi? Kitangiri. Wazazi wako wanasali? Hamna. Umeanza lini? Ndio naanza. Karibu sana. Hili ndio kanisa la Mungu na kweli karibu. Nikafurahia. Pewa misosi, piga, unakula hadi ziada kwamba maana hujui. Inawezekana na jioni tena ukaenda kuambiwa hamna kula. Kwa hiyo unakula unaweka na ziada. Piga kabisa. Nikawa mwenyeji. Nikagundua kwamba kumbe kama ni hivi, hii ndio kanisa jamani, haleluya. Kila Sabato naondoka na nao asubuhi. Unanao unaenda, jua kwamba kula hamna. Nasema hamna shida. Mambo ya kula haya hamna shida. Sisi kama Kristo usafiri kwenda mbinguni, mambo ya kula yatubabaishi. Yeah, tutishi sisi. Sasa mwishowe Pastor Sinyao nikawa katundu ka kanisani.
Maana sasa pale kanisani nikawa katundu, nikacheki, nikazigundua familia wanazopika vizuri kande na wale wanaoloweka loweka. Nikagundua kuna wengine maisha kidogo yako juu, wali huwa haupigi chenga. Kwa hiyo nikitoka hivi naangalia hivi wasiniwahi kwenye kande mbovu, na nacheza nacheza hivi naelekea kule kwenye wali. Alafu jamani, haleluya! Yaani ndugu yangu nikawa katoto ka kanisani tukakucheza leo nachomokea huku na usipokuwepo sasa, Paulo ulikuwa wapi sabato iliyopita? Tuliwatuma kina Licha waje wakutafute, wenzao wamekutafuta mno. Nilienda kwa kina, ulienda kwa kina Nestori eh. Kina Nestori kila siku wanakuwahi tu, unakuja hapa ni nyumbani. Yaani mama anasema hapa ni nyumbani, jisikie amani na uhuru, hapa ni nyumbani. Lakini kumbe mimi nishakuwa mjanja, shajua kande, aina za kande. Jamani, kina mama kila mtu ana namna yake ya kuzipika. Wengine zinalainika, wengine zinakubali, wengine zinaitika, wengine zimegoma goma. Nishajua kwamba huku waga zinagoma. Naangalia kule ambako huwa zinaitika, unajua hata kande na yenyewe linapigwa lishindiliwa mazagazaga. Nimekwambia inaitwa nini wewe? Zagazaga. Mpaka kande inanyosha maelezo. Lakini kuna wengine ndugu yangu kande. Kande zenyewe nyingi, alafu maharage unaweza kuhesabu harage moja, harage lingine, lingine, unasema hapa pote nitoboe mpaka kupata harage lile kule. Sasa jamani, haleluya! Yesu anataka turejeshe upendo ule wa kwanza. Hao ndio walionitunza mimi, wakanitunza, mwisho wakagundua kule nyumbani, aka kashenzi kanakulaga wapi? Kanarudi tu jioni, kako vizuri, kamenawiri, kamechangamka. Na achaje kuchangamka? Kwanza nimepiga wali, wao wenyewe hapo ni maugali tu. Nishapiga wali zangu huko, piga. Maana shazijua nyumba zote zenye diko diko nini, shazijua. Haleluya! Lakini jidaishe leo sasa, uje ujizubaishe hapa ndugu yangu. Najizubaisha hapa kwamba nitakaribishwa. Unashtukia jamaa na kusalimu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hujambo? Salama. Nasema labda atanikaribisha. Jamaa anasema anaondoka. Bwana hujambo? Sijambo bwana. Pole sana. Sha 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 sha. Sha mwisho unabaki kwenye huu mti uliochorwa rangi. Unabaki sasa kwenye mti uliochorwa rangi. Na mti uliochorwa rangi sio wa matunda. Yaani haudondoshaji hata maembe hapo. Ungekuwa wa maembe, angalau utasema kwamba wakishatoweka tunakula maembe hapo. Niliwahi kutelekezwa siku moja hivyo hivyo nikiwa mwinjilisti. Sasa nishakomaa, nimeenda Mwanza mjini mle mwinjilisti super, nimeenda kusali kanisa moja pale mjini. Sali majamaa safi, walipotoka anaungurumisha pikipiki tu, mwenye gari ji, mwenye we wa miguu wa miguu wa miguu. Mwisho ndugu yangu, na hivi nilikuwa nimejidaisha, napiga ujumbe nilikofikia, nimealika na mtu mpagani wala sio Mkristo, nimekuja naye namwambia hamnaga shida, sisi Wasabato ni wakarimu. Sasa ni bwawa likanikaukia hapo, hakuna mtu wa kunikaribisha. Jamaa akaniuliza vipi, nasema ni mambo tu ya kawaida, inawezekana kwa imani, kwa imani. Tukakaa, jamaa wamemaliza kula wakaanza kurudi. Alafu mkuu wa huduma ndo akaja hapo anasema, bwana habari, funguo nani? Shemasi ameleta funguo. Nasema sasa funguo unaniuliza mimi ni mgeni. Si ni wale wageni tuliotangazwa pale. Sasa mimi nina kipindi ndo nawahi kujiandaa hapa. Kwa hiyo nyinyi mmekula wapi? Tumekula wapi? Si nyinyi ndio mmeenda kula mmerudi mmekula. Si. Alafu akaanza kulaumu, ili kanisa hili halinaga upendo. Yaani kanisa hili wakati yeye mwenyewe ni mkuu wa huduma mle. Hii kanisa yani hata wazee wa kanisa hawakukukaribisha. Sasa kama wazee wa kanisa hawakunikaribisha wewe je? Mwisho jamaa akasema basi bwana twende nyumbani kwangu sasa. Twende niwarudishe nyumbani kwanza. Akaturudisha pale nyumbani akauliza, mama vipi? Chakula kimebaki? Hamna. Imebaki tu maharage, wali umeisha. Akarudi akatuuliza kwamba sasa jamani, vipi mkitengenezwa ka ugali ka haraka haraka maharage, ugali kwa maharage vipi mtapiga? Sasa kama ulikuwa umeshakosa, ulikuwa umeshamisi huko kwenye hewa na umeulizwa kwamba ugali na maharage vipi? Akasema kwamba mbona iko sawa tu hiyo ngoma. Yaani hicho kiko shwari yani. Wewe mwambie aliunde alilete hapa rekebishe mambo. Na tulikuwa tumeenda na mabaskeli, na ukiendesha baskeli ndugu yangu Ule kujinyonga nyonga hivi nakwambia, yani sasa na unategemea tena kilomita za kurudi. Lazima ule ugali. Tukapikiwa ugali tukala. Yesu Kristo anawafundisha, anawahubiri Wayahudi, anawaambia mpaka mtakaporudi katika ule upendo wa kupendana kwanza ninyi kwa ninyi. Tumeshakuwa wanafiki, tunajidai kama tunawapenda wengine, tunajidai kama tunahudumia wengine, wakati sisi wenyewe wale wenye shida walioko ndani ya kanisa hatuwahudumii. Hata wajane walioko ndani ya kanisa hakuna anayewaangalia, hakuna programu yoyote. Halafu ikifika kwenye makambi wanasema majasiri, majasiri kweli darasa huko. Ni kama kuwafukuza kwa aina fulani kwamba tokeni hapo mwende kule majasiri, nendeni kwenye darasa lenu. Je, kabla ya makambi hao majasiri mliwatembelea? Mnajua shida zao, mnajua mapungufu yao, mnajua wanakula nini, mnajua nyumba zao zikoje? Ukristo wa kinafiki tu, ili mtu akija hapo aseme ese, kwa sababu wanajaliana, wamewatengenezana darasa wale majasiri. Kama uliza wale majasiri, mkikosa sabuni, wewe unafikiri ukiitwa mjasiri ni kitu cha kuchezea wewe? Mtu akifiwa huwezi kujua alikuwa anamtegemea kiasi gani aliyekufa. Halafu ni maneno tu, hakuna programu yoyote, hakuna namna yoyote. Wakati wa Biblia Paulo anasema waandikisheni wajane wajulikane, iwepo orodha, wahudumiwe, watembelewe, shida zao na ziwe dhahiri. Ambao bado ni wajane vijana washauriwe waolewe. Wakati mwingine ni mjane, watoto wako mbali, anahitaji tu hata mtu wako anafika mshiriki na kumwambia mama, shikamo, habari za hapa, mnaendeleaje? Ni kweli hela anaweza akawa nazo, lakini hata uwezo wa kwenda kuhemea vitu hajawa nao. Sasa kuna vitu vinatakiwa vihemelewe Ndungu, kuna vitu vinatakiwa vihemelewe Bwambo. Hawezi kufika Bwambo, ila hela watoto wamemtumia. Mshiriki uliyeko karibu ndio unayepaswa kufahamu ya kwamba yule mama, nataka niende sokoni, kwa nini siende kumuuliza kwamba kuna kitu chochote mama ambacho ungependa nikakununulie kule Bwambo ambacho hakipatikani hapa? Basi kuja kuimba nao tu, ewe skuli ya Sabato upa nzuri sana, kumbe mwenzako yuko pabaya. Wewe unaiona iko pazuri, lakini mwenzako yuko pabaya. Maana alitaka aende, lakini akasikia miguu inamuuma, hawezi kufika kule. Na wale mlio wazima wenye miguu hamjapita hata kumsaidia kwamba leta tukakuletee sisi, tukakununulie, tutakuletea. Yesu anapokaribia kuja, lazima alikute kanisa likiwa na umoja, likiwa na mshikamano, kuanzia viongozi mpaka wale wa chini. Tumeshikamana, tunahudumiana, tunatiana moyo kama mtu mmoja. Jamani, haleluya! Kama ninaichokoza dini yako, acha tu niichokoze. Tumekuwa na dini ya kibinafsi, dini ambayo mtu hataki kuelewa wengine wamekula shauri yao, kama wajala shauri yao, wanacho sawa, hawana shauri yao. Yaani ni dini ya kaubinafsi, binafsi nafsi. Mimi ni kila sawa, mimi nikivaa sawa, mimi nikiishi sawa, mimi nikiwa mzima sawa, wanaougua sijui shauri yao ni wewe, kwani mimi ni wao, sikuwasababisha, kwani mimi ndio niliwaleteleza wawe wajane au wawe wagonjwa? Si unamwona kuhani anapita pale, ni kama analaumu, anasema oho, unaona sasa tunawaambiaga washiriki viherehere vya kutembea kwenda Yeriko, huyu hapa sasa shatandikwa huyu. Mshiriki wake, alafu anasema shatandikwa, akala kona. Akaja naye Mlawi anasema Ibada, wamemweza, wameshamtandika huyu mshiriki. Halafu Yesu akawapa kombola Wayahudi akasema, aliyekuja kumsaidia mshiriki wenu ni mtu wa mataifa, Msamaria. Msamaria mnayemchukia, Msamaria msiyempenda, Msamaria mtu wa mataifa mnayemwita najisi, ndiye aliyemhudumia mshiriki wenu. Hivi tusubiri washiriki wetu wakahudumiwa na wapagani? Washiriki wetu wakasaidiwe na watu wasio na imani, kisa ubinafsi, kisa kujipenda. Kama kuna jambo linaloweza kuja kutukwamisha kuingia katika uzima wa milele ni kutokuwajali wenzetu, kutokupendana sisi kwa sisi, kutokushikamana, kutokujaliana. Wajali wengine. Hii dini mimi nilikuwa naiendeleza na mpaka sasa mimi naiendeleza na familia yangu kwa kweli, na nazidi kumwomba Mungu anisaidie na mke aliyenipa, na yeye ni mke aliyeshayaonja machungu huko. Unajua Mungu anamkutanisha na mtu ambaye na yeye ashaonja machungu. Pale kwangu kuna wakati unaweza ukakuta tu kuna bibi kizee amekuja kukaa, na mimi simuulize hata swali. Kuna wakati bibi mmoja alikuja akakaa, kamuuliza, "Hey mama, karibu tupo." Nimeamua tu, nimeona nije nikae nipumzike mawazo yangu na machungu yangu na shida zangu. Nikasema nikienda hapo kwa Shigela, natosha kwenda kukaa. Akakaa miezi mitatu, baadaye akasema nasikia amani na furaha, sasa naweza nikarudi kwenda kupambana na maisha yangu. Ana watoto wapo wa kiume na wa kike, lakini akasema nakuja tu nikae. Na mimi nikamwambia basi, kwa kuwa umri wako uko sawa na mama yangu, wewe ni mama yangu, kaa, oka, kula, jikalie. Na mwingine tu kimwona kwamba bwana una njoo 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 njoo, tukae hapa tunapomsubiri Yesu Kristo. Kile tunachoweza kukusaidia tutakusaidia, tusichokiweza na sisi hata Mungu hawezi kutulaumu. Kama nguvu yetu imeisha, hatuwezi kuvuka zaidi ya hapo, tutakusaidia. Nimelea mayatima watano. Sasa ni wangapi? Watano. Nalea binti wa kwanza akaolewa, yaani binti mdogo mpaka kuja kuolewa, akaolewa, kaenda kwake, kachumbiwa kutoka hapo kwa mchungaji. Na hata yule muoaji akasema, mimi sasa sijui, najua ni mtoto wa mchungaji. Anambia uko sawa, huyu ni mtoto wangu. Wakati tu kupatana mahali ndio anasema bwana, kuna baba zake wakubwa wako kule, naenda ukapatane mahali nisi. Sasa wamezaa watoto, yuko kwake mbele za Mungu umemaliza. Fungua moyo wako. Mungu amekuweka kusaidia na kuhudumia wengine. Hakuna Ukristo wa kwenda mbinguni wa kibinafsi. Ukristo wa kichoyo hautakupeleka popote. Ukristo wa Mungu ni wa kikarimu, ni wa upendo, ni wa kuwasaidia, kuwainua wengine, kutia moyo wengine, kushika mkono wengine. Yaani hakikisha kila unakopita, amesema bonde lenye vilio utalifanya kuwa na furaha. Hiyo ndiyo dini anayoitaka Mungu sasa. Na ukifanya hivyo hawezi kukuacha, atakubariki, atakubariki mpaka unashangaa. Jioni ya leo wangapi wanasema ya kwamba Mungu wangu nisaidie? Kwa nini nifeli kwa ajili ya mavyakula tu? Yaani unaweza ukafeli kwa sababu ya mavyakula ya kuoza haya. Unawanyima watu mavyakula, unafeli kiroho kwa sababu ya mavyakula, unafeli kiroho kwa ajili ya kamsaada kidogo, unafeli kiroho kwa ajili ya kutokuwahudumia wengine, unawapita tu, wenye shida unawapita tu, unaona kabisa huyu ana shida na uwezo wa kumsaidia unao, na ni mshiriki mwenzako, msaidie. Wanaomsaidia maskini, Biblia inasema wanamkopesha Bwana.
Mkopeshe Mungu, mpe mkopo, atakulipa. Ngapi jioni ya leo wanasema, Bwana, nifanye kuwa nguzo ya wengine, nisaidie niwahudumie watu wako, watoto wako wanaohangaika. Endelea kubariki kazi zangu, biashara zangu, ili niwahudumie watu wako. Punga mkono wako. Je, unaweza kusimama? Yesu, kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa, ani wako kabisa tangu leo. Fanya hivi katika maisha yako, fanya hivi. Kuna Waisraeli wamepigwa, tunaishi nao hapa Miamba, lakini unajua kabisa huyu amepigwa, uchumi wake umepigwa, biashara yake imepigwa, huyu mwingine ndoa imepigwa, anahangaika, amepigwa, amepigwa na wanyang'anyi. Tunaishi na watu uchumi wao unagaragara, wamepigwa. Usipite kando, toa ushauri hata wa kijasiriamali. Ndugu yangu, najua ulikuwa unafanya biashara hii imeporomoka, hebu jaribu na hii, hebu jaribu na hiki, jaribu na kingine. Tutiane moyo, tushauriane sisi kwa sisi, tupendane. Akifanikiwa Mwisraeli mmoja, kanisa limefanikiwa. Usiwaache wengine katika shida yao. Mungu atatulipa. Nimkaribishe mchungaji Mshana jioni ya leo, ndiye atakayetuweka mikononi mwa Mungu. Mungu atusaidie kuturudishia dini yetu, turudishie dini yetu ya zamani, dini ya kupendana na kushikamana, dini ambayo inasema chetu sio changu, changu ni chetu. Jamani, haleluya! Yaani nilicho nacho ni chetu, changu ni chetu. Hiyo ndiyo dini Mungu anayoitaka. Hata nimekuja hapo Majengo siku moja, mshiriki wangu mmoja akanijia, pasta, akaniambia, pasta, sio kila mtu kwa tunamwona anaingia hapo. Hapana. Nikamwambia, unamaanisha nini mtu wa Mungu? Hao watu tu unaingia kula kwa mchungaji, una vyakula gani huku? Kila mtu tunaje kula huku? Nikasema yule anayejisikia kuja kula, ina maana ameona mahala fulani hakuna chakula, aje kula hapa. Huu mlango uko wazi, aingie hapo. Tena akiingia ni vizuri aulize kabisa kwamba jamani, kuna chochote hapa? Maana hata Yesu aliuliza, wanangu, kuna kitoweo? Si unasema tu kuna chochote huko? Utaambiwa kama kuna viazi, kuna viazi viko hapo, kuna kande ziko hapo, hizo hizo kula. Ili mradi tu usidharau kwamba sasa nimekuta makande tena kwa mchungaji. Ulitaka ukute nini? Kama unataka pilau basi kanunue, lakini kilichopo hapa ni cha wote. Jamani, haleluya! Mpaka watu wanashangaa kwamba unao ni ukarimu aina gani? Mwisho umezoea sasa hivi wanasema kwamba huyu naye naona ni design ya hivyo. Maana sasa wanaanza kuona tu watu wanakuja, huyu anapita, mwingine anakaa wiki. Hata na sisi amekaa wiki, sasa unamfanyaje? Kaa tu hiyo wiki, sitaisha. Nakaa tu wiki yake, inaishi wiki yake. Na wala hakuna, na yule mama naye atapika. Kama ni wewe ni mwanamke atapika siku ya kwanza, ya pili anamwambia jiko hili hapo, unga huu hapo, mboga hizi hapo, liunge. Jamani, haleluya. Si pamekuwa kwenu, pameshakuwa kwenu, umeshaingia, unganisha jiko hili hapo, unga huu hapo, liunde. Jamani, haleluya. Ukimaliza kaa, tumsubiri Yesu. Jamani, haleluya. Baada ya hapo tutakushauri kama huna kazi, fanya hiki, fanya na hiki, fanya na hiki. Unaonaje? Nasema sawa. Kuna lijumba fulani liko hapo liliachwa, lilikuwa ni hospitali la conference. Dada mmoja akaja hapa na mtoto anasema, oh, na shida sijui na nini. Na shida. Karibu.
Kakaa hapo siku ya kwanza anambia sasa hapo kuna chumba. Haya, maharage ya kuanzia, mahindi ya kuanzia. Naweza nikatafuta vibarua huko mjini. Nikamwambia sawa kabisa. Jumba hili hapo, chumba hili hapo. Haya, maharage, mahindi, hii hapa ndoo. Una sufuria? Sina. Mpe sufuria. Tayari yuko kwake sasa hivi ameshapata kakibarua kake. Anakuja tu kusali saa karibia sabato tano. Lakini washirika sema huyu naye alitoka wapi? Anambia ni mama wa Kichaga, anasema alikuwa amini kule akapigwa akafukuzwa. Akajaribu kwenda kuolewa na lijamaa likampitia barabarani huko akiwa amefukuzwa. Haya mwanaume nani ya ajabu, umefukuzwa yeye. Twende basi. Likaungana naye bana. Kukaa tena huko sijui wiki mbili tatu sijui kamchoka, ambia wewe atembea bana. Sasa nikaona bora aje kwa mchungaji. Sasa na kwa mchungaji akikimbizwa anaelekea wapi sasa? Sisi tukamtengenezea tu mazingira ambayo sasa ataishi, atajitegemea, atajisimamia, basi ana katoto kake. Anaendelea. Jamani, haleluya. Umeitwa ili uwe kivuli cha wengine. Wewe uwe mti wenye matawi, ndege wengine waje watue hapo juu. Kuna watu wamechoka, Mungu anataka wabarikiwe wakifika kwako. Karibu pastor.
Basi tuamini na kuomba. Asante sana Baba, asante kwa neno lako ulilolituma tena jioni ya leo kupitia mtumishi wako. Tunakushukuru maana tumesikia sauti yako. Tunakushukuru maana ile ahadi yako ya kwamba tukiwa wawili watatu kwa ajili ya jina lako upo pamoja nasi. Jioni hii tena tunakiri ya kwamba umekuwa pamoja nasi. Tunasema asante kwa wingi wa fadhili, rehema na neema yako iliyokuu. Baba, tumekuja kama tulivyo kwako. Tumesikia na tumeona wapi tulipopungua. Tumeona vile ambavyo mara nyingine tumeacha wa mataifa wakawa msaada kwa ndugu zetu, wasafiri wenzetu, watu wa kanisani. Yote tu kwa sababu tumefanya kama wale kuhani na Mlawi walivyomwacha yule aliyevamiwa njiani. Baba, tunakuja kwako, tunasema tusamehe, tutakase, tupatie mianzo mipya kwa kambi hili.
Amen.
Na hata hivyo tunakushukuru kwa ajili ya mauti ya Yesu Kristo, maana Bwana umetupatia fursa hii ya kuisikia sauti yako ili tuanze upya. Asante kwa tumaini la kurejesha upendo tena ndani ya kanisa lako. Asante maana umetupatia nafasi hii ili tuwe sehemu ya faraja kwa watu waliokata tamaa walioko ndani ya kanisa. Tunakushukuru Baba, na hivyo tumekuja kwako tukileta mioyo yetu. Tunaomba sasa tufinyange, na tuko tayari Bwana kuwa sehemu ya baraka kwa watu wengine. Tuko tayari kuwa baraka kwa wajane. Tuko tayari kuwa baraka kwa waliokatishwa tamaa kwa sababu ya mambo ya kiuchumi ndani ya kanisa. Tuko tayari kuwa baraka kwa watu ambao wamekatishwa tamaa kwa sababu ya afya na magonjwa mbalimbali yanayowasumbua. Baba, ninakusihi tufanye kuwa baraka kwa ajili ya kila mmoja katika kanisa. Lakini hata hivyo sio ndani ya kanisa tu, tufanye kuwa baraka kokote utakapotupeleka. Bwana, tuko tayari, tunajisalimisha mkononi mwako. Sisi ni udongo, wewe ni mfinyanzi, tufinyange. Tunatumaini utatenda, unatenda. Hivyo Bwana tuwezeshe. Na wale ambao waliumia, Bwana ninaomba uwagange. Hata kwa ombi hili, maana tumekubali kuna mahali tumetenda visivyo, tunaomba sasa wale ambao tuliwatendea visivyo, Bwana uwagange mioyo yao, na hata ukatupe hekima tena ya kuwaendea, kuwasaidia, ili tukawe familia ambazo ni miji ya makimbilio. Bwana, tunashukuru sana kwa ushuhuda wa mtumishi wako Pastor Shigela. Ninaomba kabla mwaka huu haujaisha, Katika kanisa la Miamba na hata kanisa lako kote, watu wako wakawe na shuhuda kama hizi. Watu wengi wakawe wanakimbilia kwenye nyumba za Waadventista wa Sabato na wakapate faraja na wakapate mianzo mipya na wakapate kukutana na Kristo ambaye ndio uzima wao na uzima wetu wote. Tunakushukuru Baba, tunaomba mapenzi yako yatimizwe ndani yetu na kupitia sisi vyombo vyako. Na hivyo naomba endelea kumtunza mtumishi wako na endelea kumpatia neno lingine tena. Neno hili likazae matunda thabiti na hata uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.